Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Leo tuko na ndugu yetu Ras Kajole ambaye kidogo tulikuwa hatupo naye kwa sababu kidogo alikuwa na makazi, alikuwa akifanya kazi kidogo yakamtokea matokeo kidogo akawekwa ndani, au sio Ras Kajole? Kwa hiyo kidogo akawa yuko Segerea pale, lakini hatimaye ametoka, alhamdulillah, tuko naye Uswazi pia.
Sawa sawa Babu Seif.
Na pia tunashukuru ambao kuna wadau kama wawili wameweza kutudhamini kwa ajili ya kuendelea na hichi kipindi cha Maisha Ughaibuni, na kama na wewe kidogo unaweza kutuchangia ili kuweza kuendeleza kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kwa sababu tunachokwama ni kuwalipa hela ya watu ambao wasimuliaji ambao wa hadithi, ndio tunachokwama kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kama unaweza kujitokeza kuweza kutupa hela kidogo kwa ajili ya Ras Kajole na wengine ambao tunarekodi, basi mnaweza mkatuchangia pia kwa namba 0756 21 24 35 pia, na pia namba yetu ya Tigo ni 0713 21 24 34. Hiyo zote namba mbili unaweza kutupata pia WhatsApp pia. Lakini leo tuko na ndugu yetu Ras Kajole, tunaendelea pale tulipoishia. Alikuwa kwa Warda bila sio kwa Warda, kwa Mr. Lee, kwa Mr.
Mr. Lee, Mr.
Lee.
Lee,
Yeah, mwaga moto sasa. Au unataka kusalimia kwa dada kidogo?
Basi nashukuru sana Babu Seif kwa hichi kipindi ambacho ulikuwa hatupo, na matukio yalotokea yote Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Naona Babu Seif bwana, hamna haja ya kuongea sana.
Sana.
Nawapenda watu wetu mnaotusapoti katika maisha ya ughaibuni, tunaomba sana mtusapoti, kwa sababu sisi tunachotoa mara nyingi sana inakuwa ni elimu kwa ndugu zetu, wasipitie njia zile ambazo tumepita sisi, kwa sababu njia ambazo nyingine tumepita sisi ni njia ambazo za kutisha, za kuondoa ubinadamu, kufikiria kwamba wewe utapata alafu baadaye huna unachopata Babu Seif. Lakini ushafanya vitu ambavyo vingine vya ajabu, ambapo leo Babu Seif nikikaa nikifikiria hivi siwezi kuvifanya kwa umri uliokuwa nao.
Nothing. Vikubwa ni. Na hata ukiambiwa ufanye huwezi tena kufanya.
Siwezi kuvifanya kwa thamani yoyote ile.
Lakini yoyote kwa sababu ya madawa.
Siwezi kuvifanya kwa thamani yoyote Babu Seif. Hata uniambie utanipa milioni 60 ngapi, siwezi kuvifanya kwa sababu unakuwa na utupa utu wa binadamu. Basi Babu Seif, ilipopita ile wiki nzima ile sikuenda kazini. Basi ilipokuja Jumatatu, Mr. Lee akaja akaniamsha. Abdul, today is next week. What is going to happen? Nikamwambia Mr. Lee, I'm ready to go and work. Ananiambia okay, let's go Abdul. Mimi nikatoka ndani. Kitu cha kwanza nilichokumbuka ni ile bulletproof vest. Nikachukua ndani nikavaa ile. Na katika wiki ile yote Mr. Lee alishakuja ndani kule akachukua bunduki akajua labda mimi naweza nikawa nikatoka nikaenda kufanyia jambo lolo, kumbe mi sina mawazo yale, kichwa changu tu kimechoka.
Bunduki yake unaitumia lolote, kimechoka.
Basi tuko kwenye gari tunakwenda zetu Blue Down petrol station. Anaambia Abdul, why all this week you say you don't want to come in work? What has happened to you before this week? Nikamwambia Mr. Lee, nothing happened to you. Anaambia Abdul, many time I already told you, don't involve with that woman. And I don't know why she phoning on you. Many times she tried to phone on you. What is happening, Abdul? Nikamwambia Mr. Lee, nothing happened. Anaambia Abdul, no, you mustn't lie me. Me, I know there is something happening, Abdul, but you don't want to tell me. Of course, you know when you tell Mr. Lee, Mr. Lee is going to be out of you. Yaani kama nitamwambia yeye, yeye atakuwa nje yangu mimi.
Yako wewe
Nikamwambia Mr. Lee, why are you talking like that? Ananiambia, yes, Abdul, I'm not the old man. Now I got 53 years. Mimi wakati huo Babu Seif na kama miaka 25, yeye ana miaka 50 na yani na maana mkubwa kwangu.
na kitu. Maana sasa hivi basi mzee Mr. Lee.
Mtu mzima sasa hivi.
Bah, mashallah.
Lakini ukimuona ndo kwa nini anaitwa Mr. Lee, kwa sababu alikuwa ni mfupi.
Mfupi.
Sasa ujue mtu mfupi Anakuwa kuzeeka kwake,
Hawazeeki
yani ule ufupi wake wewe utamuona kila siku kama kijana.
kama vile rais wetu Ali Hassan Mwinyi vile.
Ndo vile. Alafu kutokana na ile kuswala ile kila time mtu wa kuswali.
Eh, na kuswali.
Wewe ukimcheki hivi kwa sura unaweza kumuona kama mdogo tu.
Mm.
Anambia Abdul, I'm an old man. You can't lie on me.
Mm. Mm.
And I know you Abdul since the time you don't have even beard. Ananiambia mimi nakujua wewe tokea hata huna ndevu.
Ndevu.
Basi tunatembea na gari, mimi nyamaza kimya nyuma ya kiti. Basi tukaenda zetu mpaka petrol station. Akaingia zake ofisini, mimi nikaishia nje, nikaenda nikamsalimia hoteli nini dukani kule.
Yule jamaa yule nani yule?
Au sio bwana?
Mm.
Nikampa salamu, nikarudi nje pale nikawa nimekaa. Da. Lakini Bab Sefu mimi kichwa changu chote kinaniuma kwa yule mwanamke Warda yule.
Warda alikuchanganya sana
Da. Huyu mwanamke vipi? Kitu gani anacho kipanga kwa wakati mwingine?
anachokifikiria. Mm.
Ile Jumatatu mimi nikasema mimi ngoja hii Jumatatu nikirudi zangu Rylands nitakwenda kumtembelea Mohamed Bunju ili nijue nini kinachoendelea.
Mm. Mm. Endelea.
Basi kafanya kazi ile kutwa nzima, inafika saa 10 yule Warda anapiga tena simu kwa Mr. Lee.
Mm.
Na wakati ule mimi Bab Sefu ilikuwa sina simu, na kitu fulani inaitwa peja.
Peja zile peja maneno.
Peja yani kinatoa tu maneno, lakini nikawa sikumpa namba zangu mimi. Na zile namba pia za Mr. Lee hakuzipata kwangu mimi, kazipata nje ya duka. Unajua kama vile ulivyoweka pale utamkolea.
Mm.
Namba zako zile pale, najua mfanyakazi wako yuko yeye ndo alivyozipata zile namba.
Mm. Yuko pale.
Basi nafika saa 10 anapiga tena Warda simu. Mimi naipo Mr.
Mm.
Lee akaniletea, kabla ya kuuliza kuona tu akajua hizi namba za yule mwanamke. Akaja Mr. Lee nje, Abdul come. Nikaenda, take your girlfriend phone on you.
Phone
Kaambia Mr. Lee, she's not my girlfriend. Kaambia Abdul, no, no, no. If you are not girlfriend, there is something going on. Basi mimi nikaipokea simu ile, nikampigia Warda. Salamu alaikum, alaikum salam. Abdul, this weekend you must come in Mitchells Plain. You must come.
anakwambia yaani lazima uje.
Yeah. You and Mohammed, lazima uje Mitchells Plain. Nikamwambia okay Warda. Okay Abdul, you are serious? Nikamwambia I'm serious. Akakata simu, nikarudi nikampa Mr. Lee.
Mm.
Da. Bab Sefu, kichwa kinaniuma tukio lililopita, alafu sielewi nini kinachotaka kutokea chengine.
Mm. Mm. Chengine
Basi ile wiki nzima mimi nikafanya kazi. Na pia ile Jumatatu jioni sikwenda kwa Mohamed Bunju Rylands, nini Google letu. Jumamosi ilofuata mimi nikaenda kwa Mohamed Bunju. Bwana Mohamed Bunju vipi poa? Bwana Warda vipi? Warda anatuambia Jumapili hii tuonane naye. Bunju anambia, Mani Kajole. Nikamwambia Anambia mimi sina la kukuambia ndugu yangu. Mimi najua wewe unamjua yule kabla mimi simjui yule kama unavyomjua wewe.
yangu mimi. Mm.
Nikamwambia Bunju, mimi yule namjua kama ninavyo, yani tumeweza kujuana hivi tu, mimi sina ndugu naye wala uni. Tokea kule kwako ndo nimemjua yule. Akanambia poa. Sasa hii Jumapili sisi twende kwake. Kweli basi ile Jumamosi ile Bab Sefu Bunju ananiambia twende Jumapili. Mimi sikwenda kazini ile Jumamosi, nimekaa kwa kule Bunju asubuhi mpaka nafika saa 4, nikamwambia Bunju, hii Jumamosi hii twende zetu Mitchells Plain. Bunju ananiambia, Mani Kajole, mbona umefikiria hivi faster? Nikamwambia nini hivi tufikiria hivi kabla yeye hajajipanga, kabla yeye anajua sisi tutakwenda Jumapili, lakini si tutokee leo tumuone yuko vipi.
Hiyo tukiangalia. Mm.
Basi pale tunapokaa ni 11, wala station ya train haipo mbali, Langa au Heideveld. Tukaenda zetu Langa, tukapanda pale station ya train, tukapanda train mpaka Mitchells Plain.
Mm.
Tufika Mitchells Plain, nashuka town center, tukampigia Bunju, akampigia simu, Akapokea, "Hey Mohamed, where are you?" Mohamed Bunju akamwambia, "We are in town center. You and Abdul." Akamwambia, "Yeah, all two waiting there in town center, we coming." Anaambia wao wanakuja, yani tunakuja.
Subirini hapo hapo.
Basi tukakaa pale pale town center, yule Bunju akaenda kanunua sigara, tukawa tumesimama kwenye call box.
Mm.
Mara huyu kaingia Babu Sheikh.
Mm.
Naambia Bunju, vipi ndugu yangu, umejipanga vipi wewe? Anaambia mimi Mani Kajole bwana, nilivyojipanga mimi nimechukua 9 mm moja. Ile nyingine kwenye bustani nimeiacha, sijakwambia. Nikamwambia umechukua 9 mm moja? Akaniambia haya. Nikamwambia twenzetu. Tukaondoka tukaingia ndani ya ile gari. Yu mpaka kwake. Fika kwake tunaingia uwani, yule chara yule.
Mm.
Manake hiyo kaja kutufuata yeye mwenyewe yule Warda.
Warda. Chara wakati uko nyumbani.
Kaja yuko nyumbani, tuingia kwake pale, chara yule anatoa viti kwenye kijigarden, vikaekwa viti pale, tukawa tumekaa.
Mm. Mm.
Yule Warda huyo akaingia ndani, akaenda akatoka na Jack Daniel pombe ile, kaeka juu pale.
Mm.
Unajua Babu Sefu, hao watu wa South Africa, pombe, bangi, madawa, ni vitu vyao vya kawaida.
Mm. Kwao kitu cha kawaida.
Basi kaeka pale pombe, akawa anakunywa na Bunju. Yule Warda kaja kakaa karibu na mimi.
Na wewe
Anaambia, "Abdul, you know what I'm going to telling you? Today, it's tomorrow, Sunday, there is a revenge I want to do. And I don't trust no one. I don't trust all the colored. Even me, I'm a colored, but I don't trust colored. Of course, when I do something with the colored, all the gangster, they're going to know.
anakwambia.
Young American, Hard Living Kings,
Mm. Mm. Wote hao.
hao wote hao watajua. Sex Boys, all of them, all these the three groups of the gangster in Cape Town, they're going to know if me I revenge it."
Mm.
Nikamwambia, "So what is happening? What you want to say?" Anaambia, "Abdul, even today, I don't want you to go back in Gugulethu. I want today you must be here and tomorrow Sunday you must be here. So Saturday you're going to be Allah, when you blessing us, you're going to go in Gugulethu." Bunju yule nikamwangalia Bunju.
Hammalizi.
Nikamwambia, "So Warda, what you meaning when you say that?" Anambia, "Abdul, I got a lot of pain in my heart. When my husband died, she leave me with my three kids."
Na maana Warda alikuwepo ana kisasi na watu wengi basi.
Kwa sababu kutokana na mumewe matukio yake.
Mm.
Anaambia kaniachia watoto watatu. Na yani hapa mimi nikitembea Mitchells Plain, ninatembea na ulinzi, siko huru.
Mm. Mpaka wote wamalize.
Sipo huru mimi. Na hata kutembea kwangu natembea kwa kunyata. Kuna mitaa hii Mitchells Plain mimi sitembei.
Mwiko. Mm.
Nikamwambia, okay Warda. You okay Abdul? Nikamwambia I'm okay. So today where you going to stay? Nikamwambia today Warda, you know what you're going to tell me? I'm going to telling you, you're going to give us this 40. Wana 40 old model 40.
Mm. Mm.
Akaniambia, what you going to do with this? Ambia, we're going to Gugulethu and then early in the morning we're going to come in here. Is it true, Abdul? Nikamwambia yes. Akacheka sana yule mwanamke. Akaniambia, okay Abdul, now or later? Nikamwambia even now. Okay, you can take this. Akatugea randi 700. Watu wawili, mimi na Bunju.
Wawili.
Ananiambia the full of the fuel inside. Yani kwamba gari ina
Jaze mafuta.